Nataka nipeleke.
Sasa pesa tutatumia pesa nyingi sana. Ni heri ni sio nyingine.
Habari yako shoga yangu? Shoga yangu, habari yako?
Una nini wewe? Ukiona mtu asimama na mpenzi wake lazima umdare. Mbona uko hivyo shogangu?
Ni mpenzi wako huyu kwani?
Ndio mume wangu.
Basi wacha nikwambie, huyu nishapita naye kitambo, mambo yake shamaliza, kuisha wewe.
Kwani muone mwenyewe alivyojaza. Umuone mwenyewe anambia vizuri kama wewe.
Pita naye kitambo kwio.
Makofi mazuri. Makofi tena. Mwinyo. Haya, twende. Fupisha, fupisha. Fupisha.
Habari zenu hapa? Hapa ni kanisani. Hapa ni kanisani. Ndio. Ah, basi nawauliza hivi, nyinyi ni watu wa Mungu ama nyinyi ni watu wa shetani? Kama nyinyi ni watu wa shetani, basi muwe wenzangu.
Tunakatakata jamani.
Hebu sikizeni.
Kuna watu wanaenda mbali sana.
Hebu nisikizeni. Nyinyi acheni kunitatiza na huo moto wenu mnaonitumia kila siku. Mimi ni single mother na mimi nalisha watoto wangu na mimi nikiruka njia. Msinitatize, ngojeni nikatafute kikosi. Huo moto wenu leo ninaumaliza.
Shindwe. Kwenda kabisa.
Habari yako dada?
Poa shogangu.
Hebu sikiza nikwambie.
Waniambia nini sasa hivi?
Nakwambia ni lazima tuungane, maana moto kule umewaka kule Jerusalem.
Moto wa nini tena?
Kuna moto si mchezo, nakwambia tunafukuza ili tusiwanase wale waume wao.
Ah, fanya hivi.
Kwa hivyo tuungane, dawa zako na dawa zangu zifanye kazi.
Turudi kwa mganga.
Usiku wa leo wasiombe, walale flat.
Wale unawapiga upofu.
Kuanzia wao mpaka huyo pasta wao.
Kwani kuna pasta pale, pasta mwenyewe maembe.
Ah, ndio maana mdomo nimemkuwa na mdomo mwingi.
Ah. Wewe turudi kwa mganga, kila kitu atafanya.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Tuelezee. Hodi. Hodi huku.
Haraka haraka mganga.
Karibuni.
Mganga, tunahitaji dawa.
Eh.
Wale waombezi wametushinda akili, wanatutatiza hata siku hizi.
Ah. Eh.
Wale waume wa watu hawanisaidii. Tupatie dawa kali sana.
Kazi tu. Ya. Dawa kuwa kanisa dawa kuwa nini?
Maanake hata yule Samson bado hajakuja.
Ah. Akachoka hivi mama.
Inaonekana yale maombi yao ndio amemfanya Samson afiki kwangu.
Ah. Sikiza dada. Ile dawa nilikupatia. Sio kwa sababu ya Samson, ni kwa sababu yangu mimi. Unanielewa? Pia mimi naku ushajaza.
Nishakuelewa.
Unasemaje?
Nishakuelewa. Basi hivi ni fainali, nipatie dawa ya kutosha.
Alafu lakini mimi
Nataka niende zangu kisha nirudi. Ndio hivyo. Kule ni pesa tu.
kweli
Mwenye chombo ni wewe.
kazi ndogo kwangu. Hiyo kanisa inaitwaje?
Hiyo kanisa inaitwa Jerusalem Fire Church.
She Fire Church. Fire moto. Kazi ndogo mwanangu, tutume msimu huko. Jerusalem Fire. Jeze.
Haya haya bwana mganga.
Ah, sawa.
Twaenda zetu sisi. Haya.
Sawa. Sasa shogangu, tunaendeka kwa maji ama tunawalipua moja kwa moja?
Eh. Tunapuliza hapa hapa barabarani.
Au sio? Sifanya.
Manake kule nimesikia kuna mwombezi mmoja anaitwa Monica, kuna mtu mwingine hapo hata sijui, nimemwona anajifanya, anajisikia kama nini.
Ah. Kazi ndogo, mimi namwamini mganga.
Nimesikia naye anaitwa Pastor Mary.
Weka na amani, mimi mganga namwamini kushinda vitu vyote shogangu. Ah, wewe hujaenda.
Basi acha niende zangu.
Najua wewe mara yako ya kwanza. Wewe tupulize alafu tuone.
Haya, tupulize basi, mimi nataka kuondoka.
Mnakatakata tafadhali.
Karibu mume wangu.
Nimekaribia.
Karibu, karibu, karibu.
Eh,
Habari yako?
nzuri.
Nimekumisi siku nyingi, nimetamani sana uwe mume wangu na nafurahia kama leo umeingia kwa nyumba yangu.
Na pia mimi natamani hivyo kwa sababu hata wengine mimi nikawa nikorogana nao siwaelewi ishu zao.
Karibu basi ukae.
Nashukuru.
Naomba nikwambie jambo moja. Hebu nisikize kwa makini.
Ongea. Nakusikia.
Umenipenda kweli?
Mimi nakupenda hata zaidi unavyonipenda wewe.
Wale wanawake wengine umewaputilia mbali.
Wale tena nimewakanyaga kwenye visigino.
Eh.
Ah. Ah, nakupenda sana.
Asante. Basi nipe pesa nikanunue mboga.
Nakupe pesa?
Eh.
Hilo ni jambo dogo sana kwangu.
Sawa, nipe. Nimesikia wewe unafanya kazi Kenya Ferry.
Usijali. Acha hapo Kenya Ferry, mimi pesa iko, usijali.
Eh.
Wataka pesa ngapi?
Oh. Hivi sikiza nikwambie.
Ah.
Mimi ni single mother na watoto wanne. Wewe unataka nikuzalie wangapi?
Hata ukazalia 10 pia sawa.
Utaweza kuwalea?
Haya, malizeni tu. Sasa time zimeenda, ndio maana nawapatia muda.
Sasa kama nafanya kazi Kenya Ferry nitashindwa kulea watoto 10 kweli? Hata ni kidogo.
Sawa, basi nipe, wakati umeenda, ni usiku saa hii.
Sawa. Ino ni 2,000.
Eh.
Utatumia hiyo.
Asante sana.
Sawa, nashukuru kwa kunikaribisha.
Ashanipatia hizo pesa, yeye anafikiria kuwa mimi nampenda yeye. Simpendi, napenda hizo pesa zake tu. Nikishakula hizo pesa zake zikiisha.